Mimi wito wangu ni kwamba tuendelee kusimamia hii miradi hii mikubwa, miradi yote of course, tuisimamie kuangalia cost control. Tusiwe tunakuwa na miradi tumeingia, unaingiza serikali kwenye mradi, anasema serikali tumeingia contract price ni bilioni 200, lakini tunavyoenda serikali ilikuwa nadhani kwamba tutamaliza kwa bilioni 200, matokeo yake unamaliza mradi kwa bilioni 300. Kidogo inakuwa haijakaa vizuri, kwa sababu serikali ingejua kwamba ni bilioni 300 labda ingekuwa na maamuzi mengine kuliko ambayo imeyafanya. Tunakuwa hatuna informed decision kwa sababu ya hizo design na vitu vingine kama hivyo.
Leo hii katika taarifa tulizonazo mkoa wa Mwanza, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere amefanya ziara ya ukaguzi wa miradi ya ujenzi wa daraja la JP Magufuli alimaarufu Kigongo Busisi mkoani Mwanza, ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya ukaguzi wa miradi mikubwa anayoifanya maeneo kadhaa nchini ili kuhakikisha fedha za wananchi zinatumika kama ilivyopangwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, mara baada ya kutembelea mradi huu, taarifa za maendeleo ya mradi zinawekwa wazi ya kwamba mpaka sasa mradi umefikia 87% ikiwa zimesalia 13% tu kukamilika. Imeelezwa tayari hatua za ulazaji wa nguzo ikiwa imekamilika upande wa Busisi na hivyo kupisha hatua nyingine ya umwagaji wa zege, ingawa upande wa Kigongo hatua hiyo imedhibiti ikiwa ni ishara ya ukamilifu wa ujenzi wa daraja hilo. Kwa mujibu wa jicho la CAG, utekelezaji wa mradi huu sio jambo dogo, akisisitiza usimamizi wa uhakika wa miradi ya kimkakati unaoendelea na udhibiti wa gharama za mradi kutoongezeka katikati ya utekelezaji kama inavyotokea katika baadhi ya miradi. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.
Naomba nitoe taarifa fupi tu ya juu ya ujenzi wa daraja letu la JP Magufuli kwa maarufu Kigongo Busisi. Daraja hili la JP Magufuli lenye urefu wa kilomita 3 linajengwa kwa lengo la kuunganisha barabara yetu ya kutoka Usagara Sengerema hadi Geita yenye urefu wa kilomita 90. Barabara hii ni moja ya barabara ambazo ziko katika ukanda wa Ziwa ambayo inaanzia Sirari mpakani mwa Mwanza na Kenya na inaenda hadi Mtukula mpakani mwa Tanzania na Uganda. Kwa ujumla barabara hii ina kilomita 774. Barabara hii awali kwa sasa inaunganishwa na vivuko. Kuko vivuko vitatu ambavyo ndio vinafanya kazi hapa: MV Sengerema, MV Misungwi na MV Mwanza. Na kutokana na wingi wa magari ulioko hapa, muda wa kukatisha kwa kutumia feri inaenda hadi takriban masaa 2 na kuendelea. Lakini kwa ujenzi wa daraja hili utakapokamilika, tunatarajia sasa watu watapita kwa gari kwa muda wa dakika 3 hadi 4 utakuwa umeshakatisha. Daraja hili kimsingi linatakuwa na urefu wa kilomita 3 na upana wa mita 28.4. Kutakuwa na njia mbili za magari zinazoenda upande huu kuelekea Busisi na zinazotoka Busisi kwenda Kigongo zitakuwa na njia mbili vile vile. Kwa ujumla zitakuwa na mita 7, lakini kutakuwa na njia ya tatu tumeweka kwa ajili ya dharura pande zote mbili, itakuwa na upana wa mita 2.5, lakini kuna provision ya waenda kwa miguu itakuwa na njia itakuwa na mita 2.5 vile vile kwa pande zote mbili, ambapo hiyo njia ya waenda kwa miguu itakuwa protected kwamba hawataguswa na magari kabisa kwa pande zote mbili.
Na wenzetu wa kuendesha kwa baiskeli.
Na bike wapo wataweza kutumia hiyo hiyo njia ya waenda kwa miguu. Mwaka huu 2024 huo umekamilika, lakini kutokana na sababu mbalimbali mradi ulichelewa kidogo, na sasa tumemwongezea mkandarasi. Mradi utakamilika tarehe 30 Disemba 2020.
Sababu mojawapo zilizosababisha 24
2020 na ngapi? Okay.
tarehe 30 Disemba 24. Sababu mojawapo zilizosababisha daraja kuchelewa kidogo kukamilika kwa muda uliokuwa umekusudiwa ni pamoja na kwamba wakati tunaanza kazi mwaka Februari 2020, kumbuka ndio kipindi cha ugonjwa la COVID lilikuwa limesha ibuka. Kwa leo ile kuleta wafanyakazi huku kutoka China na na vifaa ilichelewesha sana, lakini pia kwa sababu nyingine ilikuwa ni mvua zilinyesha sana, ziwa likaongezeka karibia mita 2 kulingana na mwanzoni wakati wa design. Tulifanya design mwaka 2018, kwa 2019 mvua zilinyesha nyingi, ziwa likapanda kwa mita 2. Kwa hiyo ilitokea sasa tena tufanye review ili tuweze kuendana na hali ya halisi iliyokuwepo. Kwa hiyo na ilisababisha kuchelewa kidogo kwa
Katika kaguzi zangu ambazo nimekuwa nikizifanya, tatizo kubwa ilikuwa ni kulipa, kutokulipa kwa wakati, na matokeo yake ina accumulate interest ambazo tulikuwa tukilipa nyingi sana. Na sisi kiukaguzi tunasema interest hizi ni malipo yasiyokuwa na tija, kwa sababu kama unasema daraja hili ni bilioni 600, ndio thamani ya daraja inavyokuja ukalipa na interest ikawa bilioni 650, zile 50 ni gharama ambazo hatujapata kitu kutokana na hiyo bilioni 50. Mfano wake sio kwamba amelipa bilioni 50, lakini kwamba itakuwa hatujapata thamani ya fedha hiyo bilioni 50, kwa sababu hamna kitu cha thamani ya bilioni 50 hapo. Sema tumechelewa kulipa, matokeo yake tunalipa zaidi. Kwa nadhani hiyo ni muhimu sana kuizingatia. Sasa kama nilivyosema, mimi kazi yangu ni mkaguzi, kwa hiyo tunakagua hiyo miradi mbalimbali, na mwaka huu katika plani zetu nadhani tulishakagua huu mradi mara moja. Tuna taratibu zetu za ukaguzi tunaita ni real time audit, ambayo tunakagua wakati mradi unaendelea, badala ya kusubiri mpaka mwisho mradi umeisha ndio tuje tukague, lakini tunakagua wakati mradi unaendelea na kutoa kama recommendation ili mzifanyie kazi badala ya kusubiri mpaka mwisho. Kwa hiyo mzifanyie kazi wakati mradi bado unaendelea. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunavyoenda kuanza seko ya ukaguzi, kama unavyojua juzi tu nimetoka kupeleka taarifa za ukaguzi za mwaka uliopita zimeingia bungeni. Kuingia bungeni tu tunaanza seko nyingine ya ukaguzi. Kwa hiyo immediately tutaanza ukaguzi, na daraja hili katika miradi ya kimkakati itakuwa pia ni candidate wa kukaguliwa mwaka huu. Kwa hiyo nimekuja kuona visually mradi unaendeleaje. Sio umesema asilimia 60, asilimia 87, jambo jema, nadhani uko kwenye track.
7.
Lakini kitu kingine ambacho nimegundua kwenye ukaguzi wa miradi hii ni cost control, ambayo mojawapo ambayo inasababisha ni kuchelewa kwa malipo, kwa hiyo cost zinaongezeka, lakini pia kuchelewa kumaliza mradi kwa muda tuliojipangia, na kwenyewe kuna claims zake, contractor na claim, lakini pia consultant, kwa sababu tulipatana kwamba afanye kazi kwa miaka miwili, miezi 48, unamuongezea sasa inakuwa labda miezi 50, na yeye atalipwa ile miezi mingine. Kwa hiyo gharama zinakuwa zinaongezeka, miradi haikamiliki kwa gharama zile ambazo tulikubaliana. Design life yake ni miaka mingapi? 100?
Ni miaka 100.
100. Hivi ndio standard, madaraja yote ni miaka 100.
Of course sio maana yake ni kwamba baada ya miaka 100 halitumiki tena, hapana. Hii ni miaka 100 design life, kwamba litaendelea kutumika, yani baada ya miaka 100 anaweza kufanya major rehabilitation, lakini si maana yake ni kwamba baada ya miaka 100 basi tena halitumiki, hapana.
Lakini unaanza
Litaendelea kutumika, lakini marekebisho madogo madogo kama cable zile, kubadilisha cable, kuweka zingine na nini, inaweza ikafikia sasa wakati wa kubadilisha kwa miaka hiyo 100.
Okay.
Ndio.
Yeah, nadhani nashukuru.
Lakini na mimi naomba nikuhakikishie tu kwamba kwa daraja hili kimsingi ni kwamba pamoja na kwamba tumeongeza muda wa kukamilisha kazi kutokana na factors nilizosema awali za kipindi cha COVID kile pamoja na mvua zilichangia kuchelewa kuanza daraja, lakini bahati nzuri baada ya kumuongezea mkandarasi hazina cost implication.
Mvua. Hazina cost implication. Okay.
Ni gharama ni zile zile za daraja zitaisha kwa gharama zile zilizokubaliana kutoka awali. Na jambo jingine labda niseme ni kwamba ni Of course consultant ataendelea kuwepo na hiyo inaweza ikawa ni gharama kidogo sana kwa usimamizi, kwa sababu consultant tunamlipa kwa mwezi kwa kuwepo site. Kwa hiyo mimi naamini kwamba taona gharama kidogo ya supervision, lakini haina madhara sana kwenye mradi huu.
Okay.
Na kama nilivyosema awali ni kwamba ni kweli tunalipa kwa wakati ukilinganisha na miradi mingine. Kweli mradi huu unalipwa kwa wakati kamili, hakutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye swala la price.
Okay. Basi ni jambo jema kama mnasimamia, na mimi wito wangu ni kwamba tuendelee kusimamia hii miradi hii mikubwa, miradi yote of course, tuisimamie kuangalia cost control. Tusiwe tunakuwa na miradi tumeingia, unaingiza serikali kwenye mradi, anasema serikali tumeingia contract price ni bilioni 200, lakini tunavyoenda serikali ilikuwa nadhani kwamba tutamaliza kwa bilioni 200, matokeo yake unamaliza mradi kwa bilioni 300. Kidogo inakuwa haijakaa vizuri, kwa sababu serikali ingejua kwamba ni bilioni 300 labda ingekuwa na maamuzi mengine kuliko ambayo imeyafanya. Tunakuwa hatuna informed decision kwa sababu ya hizo design na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo nikushukuru bwana tena Engineer Ambrose kwa maelezo yako mazuri. Muendelee kusimamia huu mradi wetu mkubwa sana, kama unavyosema ni icon, inaweza kuleta watalii watu kupita kuangalia span ya kilomita 3, ni ndefu sana. Kilomita 3 ni kubwa, ni ndefu. Kama endelea kusimamia vizuri, Mwenyezi Mungu awasaidie, simamie vizuri, liishe vizuri na likae miaka 100 hiyo kabla major rehabilitation. Sio tukafika miaka 30 tena tunaanza hapo, tutakuwa sasa itakuwa ngumu kidogo. Shukrani sana.
Asante.